Yes, hebu tuitazame mechi kati ya Pamba Jiji FC dhidi ya Simba Sports Club. Kabla ya mchezo, mambo mengi nje ya uwanja yalionekana kama vile yataenda kuathiri mchezo, lakini baada ya mchezo wenyewe ulivyokuwa unacheza dakika 90, umeamua timu ambayo ilikuwa bora sana kiwanjani imeweza kupata matokeo na kutoka na pointi 3. Simba Sports Club ushindi mwingine wa 9 kwenye mfululizo wa mechi za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara TPL. Lakini Pamba kipigo kingine hiki cha 6 kwenye mechi 12 walizocheza. Pamba wamepoteza mara 6, wametoa sare mara 5 na wameshinda mara moja tu, wakiwa wamesalia pale pale kwenye pointi zao 8 ambazo wamezipata, lakini pia kwenye nafasi yao ya 15 kati ya timu 16 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Simba walikuwa bora naweza nikasema maeneo yote ukiondoa kasoro ya uwanja kuteleza. Uwanja ulikuwa umeloa sana maji, nadhani kulikuwa na mvua siku ya jana katika maeneo ya Mwanza, lakini ukiondoa kasoro hiyo, mchezo mzima ulikuwa umechezwa vizuri sana. Matumizi makubwa ya nguvu tukiwa tunayashuhudia, wachezaji wakipambana, kiwini mipambano yao, hususan kwenye mipambano ya 50 kwa 50. Wachezaji wa Simba walikuwa bora, lakini pia Ateba alikuwa ni mwiba kwa mabeki wa Pamba Jiji FC, na ni yeye kasababisha penalty, na ni yeye pia kaicheza ile penalty au kapiga ile penalty na kufanya ubao kusomeka 1-0 siku ya jana. Leonel Ateba Mbida, tunaweza kusema ni striker ambaye amekuja kufanya kazi ambayo mastrika wengi au timu nyingine pia wanashindwa kuifanya. Lakini ukiondoa hilo pia kuna matukio kadhaa labda tuyatazame kwa faida ya marejeleo ya picha. Sisi tunatazama faida, sisi tunakuwa na faida ya marejeleo ya picha, lakini mwamuzi yeye anaamua kwa utashi akiangalia sheria anasemaje, kanuni, lakini na taratibu za soka kiwanjani. Mchezo ulianza kwa kasi sana, Pamba akija na mbinu ile ya kuzuia na kushambulia kwa kushtukiza. Mara baada ya kupata goli Simba, kama vile mpango wa Pamba ukabadilika, walikuwa wanashambulia zaidi na si tena kwa kushtukiza, walikuwa wanazuia vizuri na wanatoka wote vizuri golini kwao kwenda kuwashambulia Simba. Kama vile mpango wao ulikuwa unaonekana utazaa matunda, lakini isivyo bahati kwa Pamba FC, ilivyo bahati kwa Simba FC, kwa Simba Sports Club, basi safu yao ya ushambuliaji, safu yao ya ulinzi ilikuwa bora sana, na langoni ikisimamiwa vizuri na Pinpin Camara Musa. Mambo yalikuwa mazuri sana kwao na yaliyoendea vizuri. Kuna baadhi ya matukio pia ambayo kama lile la Deborah Fernandez baada ya kuchoma alivyoteleza pale, na George Mpole alitaka kuwini ule mpira, lakini Pinpin Camara alikuwa vizuri zaidi akaenda kuclear yale mauzauza pale. Lakini yote kwa yote ni kwamba tuyatazame matukio machache sana ambayo huenda yalizua kama utata fulani hivi. Tukio la kwanza kabisa ni la penalty yenyewe. Penalty ile ilikuwa ni penalty halali kabisa kwa sababu captain beki wa Pamba Jiji FC aliweza kumkumbatia kabisa Ateba na kumshusha chini, lakini kwa alikuwa ni beki wa mwisho, alikuwa ni amecheza faulo ya kukusudia kucheza mpira. Kwa hiyo yote ya yote mwamuzi aliamua iwe penalty, lakini so far so good. Akashindwa pia kumwadhibu kwa kadi nyekundu, ilikuwa ni straight red card na mkwaju wa penalty kwa kanuni na sheria za mpira, lakini aliacha iwe penalty peke yake. Lakini kuna tukio lingine ambalo mwamuzi wa mchezo wa jana pia hakulifafanua vizuri, ni lile tukio ambalo Pamba Jiji FC wanaenda kupiga kona na walifanikiwa kuukwamisha mpira wavuni, lakini ile kona inapigwa kabla mpira hujaenda wavuni, mwamuzi alipiga filimbi ambayo imewaacha watu na maswali kwamba kulikuwa na nini, mbona akionekana. Lakini kwa faida marejeo ya picha unaweza kuona kwamba ule mpira ulivyopigwa ulikuwa juu na beki wa Simba Chamo Karabwa alienda hewani, lakini pia Musa Kamara Pinpin naye alienda hewani vile vile, wote kwa pamoja na waligongana. Lakini pia alikuwepo mchezaji mwingine wa Pamba ambaye alienda hewani vile vile, na Musa Kamara ndo alifanikiwa kuucheza mpira, lakini wote watatu walioenda hewani walivyorudi chini walianguka. Huenda Na pale ndipo ambapo mwamuzi alipopiga firimbi kuashiria kwamba kuna faulo imechezeka kabla mpira ule haujatua kwenye kichwa cha mchezaji mwingine wa Pamba ambaye alifanikiwa kuukwamisha mpira wavuni. So filimbi ilikuwa tayari imelia pale, na kwa mujibu wa mwamuzi huenda aliona ile contract ni kubwa kule kugongana kwa wachezaji wale, na akatafsiri ya kwamba mchezaji wa Pamba amekwenda hewani kwenda kuwachezea faulo wachezaji wawili wa Simba, Chamou Karaboue na Musa Kamara Pinpin. Huenda alitafsiri vile, lakini ukiangalia kwa marejeleo ya picha huwezi kusema kwamba ile ilikuwa ni faulo. Ilikuwa ni mgongano wa kawaida kabisa, na Kamara alifanikiwa kuucheza mpira. Kwa ni kosa lingine ambalo mwamuzi vile vile amelifanya. Matukio haya mawili yamekuwa kama vile yameufifisha au yamepoteza ile ladha ya mechi ya jana, lakini yote ya yote kongole kwao Simba Sports Club, lakini kongole kwa Pamba pia ambapo wamepambana kwelikweli. Wameonyesha kwamba ni timu yenye hadhi ya kucheza ligi kuu soka Tanzania bara na timu ambayo itatakiwa kupambana kubaki kwenye ligi kuu soka Tanzania bara isije ikashuka kurudi kwenye championship. Asante, naendelea kutazama na